Oh, Rungu tuje kwenye chama chako, siku hizi unafurika wanachama wengi. Akasema si msije. Sasa namkuta mwenyekiti mwenzangu. Wale mpigie mzee Mboya. Acha wewe. Halo? Mboya?
Nani?
Mzee wako bwana, mwenyekiti mwenzako mzee Rungu. Bwana, bwana pole bwana. Nasikia nyara kawasha nyoya.
Ehe. Shida yako?
Asipole hiyo au sio pole?
Nenda moja kwa moja kwenye point bwana.
Kwenye pointi. Haya. Da. Sasa unaamua nini?
Sasa unataka mimi nizungumze?
Wameanza hivyo.
Sikiliza brother. Nipigie simu kwa mambo ya msingi. Usinipigie kuhusu masuala haya.
Una mpango wa kuhama? Siuhamie kwangu. Hamia kwangu. Ukihamia pale, mimi mwenyekiti, wewe naibu, na kupiga unaibu. Tunakula posho, tunakula ruzuku.
Sina la kuzungumza.
Mbona nitolea maneno hivyo bwana? Mimi mkubwa mwenzako bwana, shika adabu yako basi.
Alafu
Unakaa na stress mzee mwenzangu. Mbona nisho?
ili iweje sasa?
Mara majibu yako ya mkato mkato. Alafu nini sasa? Kila wakati alafu subiria uone waliobaki bungeni wale. Wameamua kusafisha chama chao.
Eh bwana.
Tutaona.
Alafu
Alafu ndakajua alafu. Alafu kufa. Ona namna gani bwana?